Hivi karibuni tumeshuhudia visa na sarakasi ambayo inaongozwa na baadhi ya viongozi wakikashifu serikali na Wizara ya Usalama na waziri mwenyewe Mheshimiwa Kipchumba Murkomen kwamba wako na shauku kwa utendakazi yake. Lakini from where I sit, mimi ninaona kwamba haya ni mambo ambayo imepangwa ikachorwa kwa sababu ya ubabe ya sehemu hii yetu ya Rift Valley, kwa wale ambao wanadhani kwamba William Ruto anaenda kustaafu baada ya mwaka 2032 kisiasa. Kwa hivyo hao watu ni watu ambao wana sponsor headlines, ukiangalia magazeti, wakiangalia wapi. Na nilikuwa naona kama huyu senator wa Nandi akisema kwamba wakati Murkomen akiwa barabara alikuwa anasema kila wakati kwamba hajaweka lami, stima zimepotea Kenya Power, sijui airport ina leak. Nataka kuuliza huyu senator kitu moja. Unataka kunieleza tangu Murkomen atoke wizara ya barabara, barabara zote za lami, za Nandi imewekwa lami? Tangu Murkomen atoke wizara ya barabara, airport imekosa kuleak ama stima imekosa kupotea? Na nasema hivi kwa sababu sisi tumetulia for a very long time, but I think time is up for us also to call a spade a spade na kumwambia huyu Cherargei, you don't have monopoly of knowledge. Wewe ni mtu ambaye sasa unajaribu kutafuta cheap publicity kwa maneno ya kujaribu kumalign jina ya waziri na kumharibia sifa, kusema hafai kufanya kazi. Huyu ni mtu ambaye amemaliza miezi 6 peke yake kwa wizara ya usalama. Why is he not saying ile gains ambayo imepatikana kwa kupunguza visa vya wizi wa mifugo? We have statistics ambayo inaonyesha kwamba cattle rustling imepunguza, lakini hawezi sema mugging, watu siku hizi wanafanya biashara zao mpaka usiku. Lakini this person, and we know your godfathers ambayo wanakusukuma kwa maneno ya kingpinship, and we have said from now Edson, sisi wenyewe we will engage you. Tunajua unataka sana waziri wa kuengage, but you are too small for the minister to engage you. We will now deal with you squarely going forward because enough is enough.